Mambo vipi? Natumai uko poa, uko salama. Karibu sana katika hii hapa YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi. Channel ambayo tunazungumzia mambo mengi sana kuhusu mapenzi, kuhusu mahusiano pamoja na ndoa. Langu jina naitwa Private Kungwi. Twende sambamba mpaka pale nitakapokuwa nimekwambia bye bye. Tuna mambo mengi mazuri sana tu ambayo tunakuwa tunakueleza, ambayo tunakuwa tunakufahamisha kila siku katika hii hapa YouTube channel. Ushindwe wewe tu kutegea sikio lako na kupitia video zetu mbalimbali ambazo ni nyingi na tayari tumeshaziposti hapa hapa katika hii hapa YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi, channel ambayo ndio channel mama ya masuala ya mapenzi, mahusiano na ndoa, ambapo hapa basi unapata kuyajua mapenzi kwa undani, unapata kuyajua mapenzi kwa ule unaambia mapenzi kindakindaki, unakuwa unajua hasa. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo. Cha kufanya ni kusubscribe ili basi usipitwe na mambo mengi matamu ambayo tunakuwa tunayazungumzia. Na leo hapa mezani naongelea utamu, utamu kama utamu ndani ya huba la kungwi. Leo huba la kungwi, leo nina yangu. Nina yangu kabisa katika huba la kungwi. Unajua siku zote huwa niko nawaelezeni tu nyie, na hapa darsa la hapa na pale, ukizingatia mimi tayari nimesha kubuhu katika haya masuala mazima mapenzi, masuala mazima mahusiano pamoja na ndoa. Nimekubuhu na ninayajua hasa, ninayajua ya kupwa na ya kujaa. Unaambiwa mapenzi kupwa, mapenzi kujaa, kama maji na kimbunga zaidi ya tsunami. Umeelewa? Kwa wale ukungwi wenu leo nataka nikupe mahaba, nikuelezeni, maana kila siku nyie nawaelezea, hamjui kwa upande wangu, na mimi ndio nawaelezea vizuri, kwa sababu siku zote kuna watu wanasema jamani, huyu kungwi anayetufundisha ndio hayo hayo anayafanya, kungwi anafanyaje? Lazima nawafundisha na mimi nayafanya. Umeelewa? Tena nayafanya hasa mpaka bwana anachanganyikiwa. Umeelewa? Mpaka anasema jamani, Private Kungwi ho, namvalia na kwambia namwekea kikuba mahaba ya kwetu Tanga. Namwekea kikuba bwana, nikiangalia kitandani naweka namwekea maua ya sumini, mashallah. Namwandaa hasa bwana, yani siku hiyo nikiamua kabisa kuwana mume wangu, umeelewa? Namchukua uzuri, najiweka safi, mtoto wa kike najipuliza udi, nanukia marashi murwa. Tena raha ya udi upate ule udi wenyewe, labda niwaambie ni raha ya udi upate ule udi wenyewe ule ukijifukiza, mashallah, unakuwa unanukia uzuri, unakuwa unapendeza, unanukia uzuri. Umeelewa? Kwa kisha upata huo udi, unakoga mtoto wa kike. Ukishakoga mtoto wa kike, unaenda basi unajifukiza udi taratibu, angalia usichome nguo, maana kuna sasa hivi kuna chotezo, sio paka zamani unachukua unaweka, unachukua moto unaweka. Sasa hivi unaweza ukatumia hiyo, lakini hata pia kuna chotezo za umeme unachukua unaweka. Yeah, zote zote zinakuwa zinasaidia. Chotezo yako unaweka dakika 5, unaweka zako udi, mashallah, hakikisha unapata ule udi mzuri. Tena hata udi mzuri unapatikana hata masokoni ukienda, hata maduka vipodozi, lakini hasa unapata ule wa asili. Unaupata umeshaandaliwa kabisa, unachukua zako udi. Haijali, yani haipendezi wala haileti tamu. Unakuta udi mwingine umewekewa sukari gulwe. Unanukia sukari, unashindwa kunukia udi jamani, unanukia moshi tu. Kwa hakikisha kabisa unaenda kuulizia, unauangalia, jamani mimi nataka udi wenyewe hasa. Udi wenyewe yani ukiushika tu hivi ukauweka kwenye pua na kunusa, unakuwa unausikia. Umeelewa hayo mahaba ya kungwi ninavyoelezeni? Mahaba yangu mimi ndo nawaelezeni ninavyofanya. Baada ya hapo nakwambia namsubiria bwana huyo. Kitanda changu tayari nishatandika. Natandika nakwambia najaza maua ya sumini. Naweka red rose, nachora kabisa jina la Habibti Nulhaini.
Naweka kitandani, akija mwenyewe bwana, chumba kizima kinanukia udi. Akija kaniona nimepaka wanja, mashallahu, kungwi wenu. Umeelewa? Kwa ndio hivyo nakwambia, akifika naandaa kabisa, naandaa shanga zangu ziko wapi? Mwanamke shanga bibi we. Upo? Kama hujui shanga, angalia hapa hapa kwenye video zetu ambazo tumeposti, kuna video inaitwa Tamtam za shanga na cheni. Utaangalia pale kwenye, utapata kujua zaidi maana hasa ya tamtam ya shanga na cheni. Umeelewa? Kisha baada ya hapo nachukua hilo nilokueleza, nakwambia nachukua shanga, nakwambia shanga zangu zipo kichwani. Tena shanga za huba hasa, mume zimkoleze paka aseme Private Kungwi sikuacha bibi. Sikuache Private Kungwi, sikuolei mke wa tatu wala wanne. Private Kungwi namba yako ni moja tu mjini. Private Kungwi wa kuacha miaka 800 habiti. Ah, ulikuwa wapi Private Kungwi? Lazima bwana analalamika. Nalo. Tuendelee. Sasa basi, nikiangalia hapo tayari nishajishonea zangu kikuba. Raha ya kikuba unakiweka mbele kwenye kei, mtoto kiko kikiweka pale kinakupa marashi mazuri, na hasa ukipata kikuba kilichotengenezwa siku hiyo hiyo ndio utaenjoy. Maana unatengeneza kikuba kukiwa na yale maua ya rose, yani unakuwa unanukia mtoto wa kike Na ukijilia zako kungu, basi mashallah unamtazama jicho nusu mwezi, bwana atoke ende pengine kutafuta nini? Nauliza bwana aende pengine kutafuta nini? Ili hali tayari kila kitu kesha kipata hapa, aende pengine kutafuta nini na kuchukua nini? Kwa baada ya pale akishakuja basi moja kwa moja namkoleza kwa namba 1 mpaka 8. Tumeelewana? Akija pale namkoleza kwenye namba 1 mpaka namba 8. Nampa raha. Ukitaka kujua namba 1 mpaka 8 pia kuna video hapa jinsi ya kutumia namba 1 mpaka 8 kwenye mapenzi. Umeona? Ipo. Kwa hiyo ndio hivyo, unapata raha, unapata burudani. Nampa raha, nampa namba 1 mpaka namba 8. Mume anachanganyikiwa, anasema huko alikotoka wala hatamani kurudi. Anasema Private Kungwi, wallahi unanimaliza we mwanamke. Namwambia ndo hivyo, jasiri ya jasiri jamani, raha yangu mimi ni mtoto wa Kitanga mikisa Mombasa. Raha tu kama raha. Raha ndo tulizowekewa sisi. Raha ndo tulizowekewa sisi. Twende pengine tukatafute nini? Naelewa eh? Kwa hiyo utamu na raha ndio uko hivyo. Utamu na raha ndio uko hivyo. Kwa hiyo mambo mengine ndio hapo sasa mtakapo itakapokuwa shida hapo na pale. Tumeelewana? Ndio hivyo. Raha ya mapenzi ndio hiyo nilokueleza. Izingatie, upate raha, upate utamu. Na hayo ndio yanakuwa mahaba, yanakuwa mahaba tarbahu. Wajisemea wenyewe mahaba tarbahu zindek. Haya banduki. Yaani unakuwa yaani unakuwa kitu kitu. Umeelewana? Yaani unakuwa kitu kitu tamu tamu. Uende pengine ukatafute nini? Ndio hivyo. Ndio hivyo jamani. Umeelewana eh? Hayo ndio mapenzi. Na hilo ndio penzi lenyewe hasa ambalo ndio nimeamua leo kushare huba la Private Kungwi. Huba langu mimi leo nimeamua kueleza ninavyoyafanya sasa. Maana kila siku nawaelezea nyie mfanyeni hivi, mfanyeni vile. Wengi najua mtakuwa mnatamani kuyajua ya kwangu mimi eh. Jamani kungwi wewe unafanya hivi, unafanyaje kungwi? Na mimi ndio leo nikasema acha niwape huba la kungwi. Niwape utamu wote muone kungwi wanapofanya. Sawa eh? Habari ndio hiyo, raha kupeana. Unaambiwa mtu atakunyima chakula lakini si maneno. Na maneno ndio shatupa kungwi wenu. Kwa jinsi ninavyowapenda na kuwathamini. Mpewe nini kingine? Eh? Jamani mimi hapo ndo ninataka niwape maneno matamu mimi kama hayo nilowaambia.
Cha kufanya tu ni kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Private Kungwi, mpaka wakati mwingine, kwa heri, bye bye.